Kuna kitu natamani sana kukijua kutoka kwako, na kwa vile mwanamke unaweza ukanisaidia. Hivi ni kitu gani unaweza ukafanya ili mradi mwanamke afike kileleni, au ni njia gani ambayo naweza nikatumia ili mradi mwanamke wangu niweze kumfikisha kileleni?
Ni kitu rahisi sana. Kwa sababu mimi ni mwanamke, nitakusaidia. Wanawake huwa hatuna utofauti sana. Mwanamke ni mtu ambaye ili uweze kumridhisha kwa kitu chochote, kwanza unatakiwa kuwa naye karibu. Kuwa naye karibu katika kila kitu. Tunaanzia kwenye mawasiliano. Wanaume wengi ni wanaume ambao wanatarajia kumridhisha mwanamke chumbani tu na sio katika swala la mawasiliano. Sasa kama mwanamke wako haridhiki, je, katika kufanya maandalizi unafanya maandalizi mazuri ya kimawasiliano? Huwa ni mwanaume ambaye unayemtafuta vizuri? Mwanamke ni mtu ambaye anapenda kutafutwa sana kwenye simu kabla ya kufika chumbani. Kwa cha kwanza ni kumtengenezea saikolojia yake kupitia swala zima la mawasiliano. Yaweza ikawa hamuishi pamoja ama mnaishi pamoja, ila unatakiwa kumtafuta kwa kumuweka akili yake ikufikirie wewe. Kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukamwambia mwanamke wako, ila kwa uchache, kwa mfano mimi ni mwanamke, ukanitumia SMS wewe mwanaume wangu, kwamba vipi mwanamke wangu, nimekumisi, natamani leo nije nifanyaje, nikuridhishe vizuri. Mimi ni mwanamke, lazima nitakuwa na amani na shauku ya kusubiria kile kitu ambacho nimeambiwa. Hiko kitu cha kwanza umeweza kumridhisha mwanamke kupitia simu yako, kwa kumchatisha ama kwa kumpigia simu. Lakini kitu kingine, ili uweze kumridhisha mwanamke wako wakati mko kwenye tendo ama kumfikisha kileleni, kwanza kabisa unatakiwa kujua kitu gani anapenda, kitu gani hapendi. Kuna wanaume huwa mnakosea. Unadili na mwanamke ambaye humjui. Yaweza ikawa mmeishi labda kwa miezi miwili, miezi mitatu au ndani ya mwaka mzima, lakini sio kwamba ndo unamjua sana mwanamke katika swala zima la tendo. Na kuna baadhi ya watu wako ndani ya ndoa mwaka mzima, lakini mwanamke hata siku moja hajawahi kuridhika. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu mwanaume anaishi na mwanamke ambaye hajui anataka nini kwenye tendo. Wanaume wengi mnachokijua ni kupampu mashine kisha mmemaliza na kufunga zipu zenu mkiwaza mambo mengine. Wakati unachukua jukumu la kuingia kwenye tendo na mwanamke wako, kwanza hakikisha unajua kitu gani ambacho yeye anakipenda. Na ili uweze kujua kitu ambacho mwanamke wako anakipenda, ni swala dogo tu la kumuuliza kitu gani ambacho yeye anakipenda. Lakini tatizo lenu baadhi ya wanaume huwa hamna lugha nzuri za kuwauliza wanawake, na huwa hamuelewi wakati gani ambao unatakiwa kuuliza kitu gani ambacho mwanamke anapenda, kitu gani ambacho mwanamke hapendi. Sasa mimi nakwambia wakati mzuri wa kumuuliza mwanamke wako kitu ambacho anakipenda. Angalia kwanza mwenendo wake wa kiakili, ana mood ya aina gani, ana furaha au hana furaha. Lakini ili uweze kufanya jambo lako, hakikisha unamtoa mazingira ya tofauti na pale ambapo mnakutana au ya tofauti na nyumbani. Kisha mwambie, mtoko huu nimekutoa kwa sababu kuna vitu natamani kuvijua kwako wewe mwanamke wangu, ili iwe njia rahisi ya mimi kukuridhisha wewe. Wakati mwingine nafanya vitu kwenye tendo, yawezekana wewe haupendi ama hauridhiki. Sasa nataka kuwa miongoni mwa wanaume ambao wanawaridhisha wanawake zao na kuwafikisha kileleni. Mwanamke atakaa vizuri kukusikiliza mwanaume wako umeleta taarifa gani. Utaanza kumwambia, natamani kujua kitu gani ambacho unakipenda ukiwa kwenye tendo, nikufanyie nini kwenye tendo. Mimi ni mwanamke, nazungumza tu nikiwa na mwanaume wangu, lazima nitakwambia napenda kitu fulani, napenda ukinishika hapa, napenda ukinifanyia hivi hivi na hivi. Pia hapo hapo katika kitu ambacho anakipenda, usisahau kuuliza kitu gani ambacho hakipendi, ili usikifanye. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanya kitu ambacho mwanamke hakipendi, wewe katika akili yako ukadhania ni kitu ambacho anakipenda. Na ndicho ambacho wanaume wengi wanakifanya, na ndivyo hivyo hivyo wanawake hawafiki kileleni kwa sababu wanafanyiwa vitu ambavyo wao hawavipendi. Kwa hivyo, kitu ambacho unatakiwa kukifanya sasa hivi kama kweli unataka kumridhisha mwanamke wako, tafuta sehemu nzuri, mpeleke, kisha muulize vitu gani ambavyo anavipenda na kitu gani ambacho hakipendi. Iko kitu cha kwanza kitaweza kukufanyaje? Kumfanya mwanamke wako alizike katika swala zima la tendo, hata mkikutana anakuwa ni mtu ambaye anakufurahia. Lakini kitu kingine, kama wewe ni mwanaume ambaye mwanamke wako hafiki kileleni, je, unatumia muda gani kusababisha yeye aweze kuenjoy katika swala zima la tendo?
Haiwezekani mwanamke akaridhika kwenye tendo ndani ya dakika 5. Kuna baadhi ya wanaume ni kweli huwa mna matatizo ama mna mapungufu ya kutumia muda wenu vizuri kuwaridhisha wanawake. Unakuta mwanaume kufanya maandalizi na kumwingilia mwanamke wako dakika 5 tu umemaliza, shughuli yako imeisha, mzigo wako umelala hapo, hauwezi tena kuendelea na safari. Mwanamke hawezi kuenjoy, mwanamke hawezi kufika kileleni. Mara nyingi sana wanawake ni watu ambao wanachelewa kufika kileleni. Kwa hivyo wewe mwanaume, ukishajijua kwamba ni mdhaifu katika swala zima la tendo, unachukua kitu gani cha kumsababisha mwanamke wako aweze kuridhika? Kwa hiyo jitahidi at least walau uwe na muda mzuri wa kumridhisha mwanamke wako. Na ni vyema ukaanza kumfikisha yeye, kisha wewe ndio umalize safari yako. Hii itakuwa ni njia nzuri sana. Lakini wanaume wengi ni wanaume ambao wanajijali wao. Akifika kileleni yeye hana haja ya kumgeukia mwanamke wake anahitaji kufikishwa kileleni vipi ama anahitaji kufanyiwa vipi. Lakini kitu kingine unatakiwa kuwa mbunifu. Watu wengi wanafanya tendo, lakini je, wewe unafanya tendo la aina gani? La kufanana na watu wengi ama la kufanana peke yako? Unatakiwa kuwa mbunifu. Ukishajua kitu ambacho mwanamke wako anakipenda, unatakiwa kukifanya sana, na unakifanya katika weledi wa hali ya juu. Ndivyo ambavyo mwanamke anafika kileleni. Kwa hivyo, ubunifu, ukishajua kitu ambacho mwanamke wako anakipenda. Kama anapenda kupakuliwa kwenye kisima chake vizuri ama kufonzwa katika kisima chake vizuri, hakikisha unafyonza sana. Na kama anapenda umchezee katika kifua chake, hakikisha unachezea sana, tena kwa hali ya utulivu na hali ya utaratibu. Mwanamke wako atafika kileleni. Lakini usishiriki tendo na mwanamke ambaye hujui anapenda kitu gani na hujui hapendi kitu gani. Hauwezi kumridhisha. Lakini ukijiona kwamba wewe unatumia dakika chache kuliko mwanamke wako, jitahidi sana uweze kutumia dakika nyingi kwanza kumridhisha mwanamke wako, kisha uje ujiridhishe na wewe. Na mwanamke anapata nguvu ya kumridhisha mwanaume wake kama tu mwanaume wake anamridhisha. Fikiria, mtu hawezi kumridhisha mtu mwingine kama huyo mtu mwingine hawezi kumridhisha yeye. Hata ni wewe, huwezi ukamridhisha mwanamke ambaye yeye hakuridhishi. Kwa hiyo mpaka unahangaika, maana mwanamke wako anakuridhisha lakini wewe haumridhishi. Kwa hiyo ukifuata hivi vyote, bila kusahau, wanawake ni watu ambao ili aweze kufika kileleni, anapenda sana kulelewa kama mtoto. Ndani ya kulelewa, wanawake wanapenda kupewa zawadi. Jitahidi uwe mwanaume ambaye unaleta zawadi kwa mwanamke wako. Mwanamke huwa anatabasamu. Na ndivyo ambavyo unafanya maandalizi ya nje kabla ya kuingia kwenye tendo. Kwa maana unamtengeneza kisaikolojia ili ukishafika naye ndani ya tendo, anakuwa yuko tayari kwa kila kitu. Akili yake iko tayari, mwili wake uko tayari, unakusubiria wewe tu uanze kushika sehemu yoyote ili muweze kufanya kazi. Kwa hivyo, usipofanya kitu kizuri cha kumridhisha mwanamke wako, mwanamke anapoteza hisia na wewe za kufanya tendo. Kwa hiyo utahangaika kufanya kila kitu, lakini mwanamke hatoweza kuridhika ama kufika kileleni. Na imani hili darasa litakuwa fundisho kwako na kwa wewe mtazamaji ambaye umechagua kufuatilia hii channel ya Mishyy Mapenzi Advisor. Tujifunze wote, naamini darasa la leo litakuwa tiba kwa baadhi ya wanaume ambao hawajawahi kuwafikisha wanawake zao kileleni. Naitwa Mishyy Mapenzi Advisor, mpaka wakati mwingine tena, bye.